Bwana Saidi.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Asafi aka ka.
Leta habari.
Salama salama.
Za huko tokako kwanza?
Auko kwema?
Salama lakini. Naam, leta habari zako.
Baba yumo ndani yumo?
Babangu mie ndani hayumo sasa hivi, katoka.
Kantoka.
Katoka eh.
Lakini kwa hili nililonalo,
Naam.
kwa sababu unawe kushakuwa mtu mzima,
Sawa sawa.
na hichi kama lipo hataweza ukanisaidia.
Bila sasa wote.
Wajua siku hizi kule kwangu na mtihani kidogo, lakini si mtihani kwa sababu pengine hata na sie tuntokea kule kule.
Sawa sawa. Sawa sawa. Naam.
Si wamjua yule mjomba wangu Makame, yule aliyekiishi bara,
Makame alikuwa namjua yule.
bwana yule kule hata kisoma hebu jambo tamoja.
Naam.
Sasa mama yake kanambia, kake jana dada, taka nkuletee Makame, lakini Makame kusoma hebu.
Aha. Naam, sawa sawa.
Naambia huko nyi watoto mwachezesha, nilete huku. Kananileta, lakini kusoma ataka asoma vizuri saizi, lakini viroja anifanyiavyo, kwanza muhogo hautaki,
Ah, ndo chakula cha Zanzibar hicho.
umpikia ile ndizi basi ataramba ule unini ule,
Mm. Ule rojo rojo tu.
alafu aiacha vile vile kila akijiminye vitumbo. Yatakavyo wali tu na chipsi kuku. Sasa kwa pesa ya chipsi mie sina, nawe saizi naona kama huna, lakini kama humu ndani muna vichele, basi naomba unipatie kidogo kamfanye japo uji wa mapunje.
Basi naam. Kwa hilo ondoa shaka. Subiri tuende tukatizame ndani, kama tutafanikiwa inshallah nitakuletea.
Haya sawa.
Na kama hautokuwepo pia nitakuja hapa nitakwambia.
Haya sawa sawa.
Ami yangu tayari tumefanikiwa, lakini tumepata japo kidogo, sio mwingi.
Si kidogo nzuri huu. Halafu mbeya hii wanukia kampunga mpya.
Mbeya hiyo. Ah, kanunua baba huo jana.
Huu bwana upate kwa mchuzi wa mwingo wapanga ule.
Ah, mzuri sana huo.
Halafu mbeya huu
Mchele mzuri huo.
wanukia kama mpunga mpya. Makame uji huu.
Mjomba, mjomba, mimi naumwaga.
Usimwage mwanangu mfamie.
Nahodha Faki, nahodha Faki wageleka. Bonyeza hili batani.
Jekundu hapa, halafu bofya na hili kengele.